Hello bestie, karibu kwenye channel yetu ya Official Mina's Vlog. Leo mtanisamehe, nimerekodi sehemu ambayo ina makelele, ndege zinapita juu, yani ndege kila baada ya dakika moja. Makelele mengi sana, naamini mnanisikia, tuendelee. Sasa bwana, nilikuja kutoa hapa masiku siri ya mambo matano ambayo ukiyafuatisha utaweza kuishi Gulf. Niliongea vyote, lakini nilizungumzia na swala la uvumilivu na subra. Ya, ukiwa mvumilivu na subra, iwe Gulf, iwe kokote, utaishi vizuri. Ukiwa na subira, ukiwa na uvumilivu, utaishi kila sehemu. Lakini leo nataka niongee kitu kimoja. Wewe dada unaofanya kazi, wewe unaotarajia kuja. Mimi jamani, najaribu kuwapeni ujasiri ambao niko nao. Sijisifu, lakini mimi ni jasiri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa ujasiri. Basi nataka nikujaze na wewe ujasiri. Nilizungumzia uvumilivu, of course kuwa mvumilivu, vumilia, mheshimu bosi wako, fanya kazi. Usipende sana kuwapigia simu nyumbani kila siku kuwapa matukio ya huku, unawatia pressure, unawaumiza. Yaani uwezo wa kukufuata hawana, unakuwa unaumiza. Kuwa mvumilivu, jitahidi kupambana na vitu vyako, lakini usivumilie kupita kiasi. Kuna vitu havivumiliki. Mtu kakupiga huwezi kuvumilia, mtu kakutemea mate usivumilie, mtu kakutukana usivumilie. Hivyo havivumiliki. Hivyo nikikwambia vumilia nitakuwa mnafiki au nitakuwa adui. Uvumilivu, vumilia kwa vitu ambavyo unaona kabisa hivi vinavumilizika, lakini sio mtu kukupiga, sio mtu kukutukana, sio mtu kukunyima chakula, sio mtu kukutemea mate. Hivyo usivumilie. Lakini pia pamoja na usivumilie au vumilia, nataka pia nikushauri wewe dada unaofanya kazi. Wewe unafanya kazi, usiwe chini sana basi, japo nilikwambia kuwa mnyenyekevu kule nyuma, lakini usiwe mnyenyekevu mpaka kufikia stage yaani haki yako uogope kuitetea. Yaani nikwambie ni kitu, Mwarabu au bosi, ukiwa unajua usiwe mjeuri, ila jua kuwa na msimamo, jua sheria zako, wewe utaishi vizuri. Sasa wengi sana natukuta sisi waoga. Unakuta mtu wewe una haki ya kupumzika, wewe sio punda, hamna kazi ambayo inafanywa upumziki. Amka asubuhi, hata kama mtu anakuamsha asubuhi ya saa 11 sawa, fanya kazi, lakini mchana lazima upumzike. Hiyo huo umekuja kwa mkataba, huo umekuja kwa njia za panya. Maana wengi sana tunapitishwa kwa njia za panya, wachache sana ni mikataba. Una haki ya kupumzika mchana. Yaani ukijua kama una haki ya kupumzika mchana, utapumzika mchana. Ukiwa muoga, atakufululiza kazi wewe asubuhi mpaka saa 4 usiku akwambia kalale. Imagine unalala saa 4 usiku, unaamka saa 11 kila siku, muda wote mchana ulikuwa unafanya kazi, wewe punda. Kwa kama umekuja, msikilize ratiba yake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ukiona akupe muda wa kulala, muite, muite kawaida tu. Kama uwezi, Google Translate zipo. Kama huwezi Kiarabu, muandikie kwa Kiingereza, atatranslate yeye kwa Kiarabu. Please madam, niko naomba nitengee muda wa kupumzika mchana japo masaa mawili. Mwingine atakuwa mkali, mwingine anakuambia ah okay. Lakini mwisho siku atajua tu kama ni haki yako na atakupa muda wa kupumzika. Hamna kazi ambayo mtu hupumziki. Sasa wengi sana wakifika wanatumikishwa kazi hawapumziki. Na hiki kitu nataka niwafahamishe kitu kimoja. Lazima ujue sheria zako. Wewe umekuja na mkataba, hujakuja na mkataba. Zijue sheria zako wewe mfanyakazi wa ndani. Wengi anatukuta hatujui sheria au ndio hizo uoga. Kitu cha kwanza fahamu, ukifanya kazi za ndani za nyumba, kuna kazi kama za aina tatu au aina nne, zina vitengo viwili tofauti. Wewe mfanyakazi wa ndani utakiwi, kama unafanya kazi ya kuhudumia nyumba, utakiwi kumlea bibi. Na kama unamlea bibi hautakiwi kuhudumia nyumba. Na kama unalea mtoto basi wewe hutakiwi kupika. Na kama wewe ni garden, garden. Na pia kama unafanya kazi za ndani hutakiwi kuosha gari. Mimi madamu wangu mmoja kashia kuniambia mimi naosha gari. Leo inaniuma, anatafuta style si nimwambieje. Osha gari. Nikamwambia okay madam. Nikamwambia leo naosha. Nikamwambia lakini naomba iwe mwisho na mwanzo leo. Siku nyingine chukua gari peleka kwa car wash. Niambia unasemaje? Nikamwambia yes, kwa sababu kuosha gari sio kazi yangu. It is not my job. Mimi kazi yangu hapa kazi ya ndani.
Huwezi ukaniambia nioshe gari, chukua gari.